Kamati maalum ya kushughulikia fidia kwa waathiriwa wa maandamano imeanza rasmi kazi baada ya wanakamati kula kiapo hii leo. Kamati hiyo inaongozwa na mshauri wa rais kuhusu sheria Profesa Makau Mutua imesisitiza kwamba itahakikisha familia za waathiriwa pamoja na maafisa wa polisi walioathirika wamepata fidia. Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo ametetea kuhusika kwake kwenye kamati hiyo licha ya kukashifiwa vikali na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Melita Oletenges anaarifu.
Congratulations.
Wanakamati 18 walioteuliwa na rais kushughulikia fidia kwa waathiriwa wa maandamano waliapishwa kwenye hafla iliyoongozwa na msajili wa mahakama Winfrida Boyani. Mwenyekiti wa jopo hilo Profesa Makau Mutua akiwataka Wakenya kuwa na subra.
The proof of the pudding is always in the eating. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Our goal is to break the cycle of violence in this country.
Jopo hilo limesisitiza kwamba kando na kuwafidia waandamanaji, polisi hawatasahaulika.
There is no Kenya that belongs exclusively to politicians or their children. Neither does it belong to broad-based government nor a country of cousins. We only have one nation that we must protect.
The law enforcement people are also our fellow citizens. They are our children. They are our brothers. They are our fathers. And we equally feel for them, those who have been affected.
Naibu mwenyekiti wa jopo hilo ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria nchini LSK ametetea uamuzi wake wa kuwa kwenye kamati hiyo licha ya kukosolewa vikali mitandaoni.
And let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. And no, I will not take any prisoners.
Amesisitiza kwamba iwapo msimamo wake utakinzana na malengo ya jopo hilo atajiuzulu.
Should my efforts be frustrated or cannot be or undermined in any manner whatsoever, I am prepared to do the honorable thing in fidelity with the rule of law and the Constitution of Kenya.
Maswali mengi pia yameibuka kuhusu uhalali wa jopo hilo kikatiba, huku msajili wa mahakama akisisitiza kwamba sharti mchakato huo uzingatie taratibu za kisheria.
This process must be anchored in legislation to guarantee consistency, transparency, and enforceability beyond what prevails in the day.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.